Sauti ya Wazanzibari na hali ya utawala wa Tanganyika. Wananchi wa Zanzibar tunalazimika kusema tusiyopenda kwa sababu kila Wazanzibari tulivyopandisha sauti kueleza matatizo ya muungano, propaganda chafu inayopendwa sana kusemwa majukwaani, kwenye magazeti na hata ndani ya bunge la muungano ni kututisha na kujengwa hoja ya kutufutia hofu Wazanzibari eti tunataka kuuvunja muungano. Hilo ndo kubwa tunalofanyiwa kila tukisema. Ni vyema nifahamike kwamba muungano huu hautavunjwa na watetezi wa Zanzibar. Ukweli wa mambo, muungano huu umevunjwa miaka zaidi ya 50 iliyopita hapo 1964 mara tu baada ya kuasisiwa. Katika kipindi cha miaka 13 kati ya 1964 hadi 77 hapa Zanzibar kumefanyika mapinduzi ya aina tatu. Kuna mapinduzi ya kwanza ya wakulima na wakwezi yaliyoongozwa na Mzee Abedi Amani Karume na viongozi wenzake wa Afro Shirazi Party. Haya yalikuwa na mapinduzi ya ukombozi wa wanyonge kutokana na utawala wa wachache kuwaonea wengi. Tulijiona tupo huru katika nchi yetu. Tulijenga sheria namba 30 ya 1972 kifungu cha 3 ambacho neno jamhuri lilitafsiriwa kumaanisha Jamhuri ya Tanganyika na inajumuisha Jamhuri ya Muungano. Sheria, na nanukuu na maneno ya sheria hii: all acts and all public documents made or issued before after November 1972. The Republic means the Republic of Tanganyika and including United Republic. Ukisema jamhuri unamaanisha United Republic ya Tanganyika. Sheria, si mimi. Hitimisho. Sisi chama cha ACT-Wazalendo tumejipambanua kupinga uonevu huo wa nusu karne ambao Dr. Shein amekubali kuwa sehemu ya kuendeleza maonevu yetu hayo tunayofanyiwa na utawala wa Tanganyika. Chama chetu kimejidhatiti kuendelea kudai nchi yetu kwa njia za amani, huku tukiweka wazi kwamba hatutasita kusimama na umma wa Wazanzibari kujitetea dhidi ya maonevu yaliyotuchosha na yasiyoonekana kuwa na mwisho. Tunaendelea kupigania demokrasia ili utaratibu wa kubadilishana madaraka kwa mfumo uliokubaliwa kikatiba usimame na udumu na kwa amani. Hiyo ndo kazi tunayo. Haiwezekani katu, haiwezekani kila miaka mitano ikawa Zanzibar igeuzwe kuwa shamba la mauaji ya wanyonge wasio. Mapinduzi ya tatu yalifanyika 1977 pale Watanganyika walipohakikisha kwamba Zanzibar hatuna chama cha watu ya kutetea maslahi yetu cha Afro Shirazi. Chama cha Afro Shirazi katika matatizo kama haya yanayotokea wangeweza kukutana hapo Kisiwandui au pengine popote, wakasimama kama chama kuambia wenzao wa Tanganyika kwamba haya hatukubali, leo hatuna. Walihakikisha 1977 wanakiua. Kuna ushahidi wa maandishi kwamba CCM si chama cha Wazanzibari, ni TANU iliyobatizwa jina kama vile Tanganyika ilivyobatizwa na kuitwa Tanzania Bara. Mapema chama hiki cha TANU kiliingizwa katika katiba ya muda ya Muungano kama ndicho chama cha serikali ya Muungano hapo 1965. Mapinduzi haya ya tatu yalikamilika 1977 baada ya kupitishwa ile inayoitwa katiba ya kudumu ya Muungano ambayo imeendelea kutiwa viraka kukamilisha lengo zima la kuifanya Zanzibar isiwe nchi yenye uwezo kitaifa. Leo tunapomuona kijana mdogo anaitwa Polepole anakuja Zanzibar na kupata kiburi cha kuwakemea viongozi wa CCM Zanzibar, huku viongozi hao wakimpigia makofi, Ni matokeo ya kazi ya miaka 50 ya kutumaliza. Na ndiyo maana mimi sina kosa kutafsiri kilicholengwa na ndugu zetu wa damu kuanzisha Tanganyika mpya yenye mipaka mipya na jina jipya, Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Ukweli ndio huo, hautuutaki, lakini huo ndio ukweli. Ushahidi wa hali hii umeendelea kueleweka kila muda ulivyopita, na sasa ukweli umedhihiri